Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA kutokea wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Wakulima wa miwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro wamekilalamikia kiwanda cha Mtibwa Sugar kwa kuto kuchukua miwa yao kwa wakati, kwani jambo hilo hupelekea miwa hiyo kuharibika na wao kupata hasara inayopelekea kushindwa kulipa mikopo ambayo wamekopa katika jitihada za kulima mashamba yao. Wakulima hao wamesema licha ya kuwa na changamoto hiyo, pia kuna baadhi ya migogoro ya ardhi, lakini pia wamepata dhuluma katika vyama vyao vya ushirika.
Hivi unavyotuona tumeathirika, Mheshimiwa Waziri. Tumekopeshwa fedha 2000, kwa mfano mimi nimekopeshwa fedha 2012 kwa mkataba wa kulima mua. Fedha nimekopa, nimepewa milioni 1, nikalima mua. Mua ule wote umeliwa na ng'ombe. Nikalima mwaka wa pili, mua ule haukusombwa na kiwanda cha Mtibwa. Kwa nini? Tunaambiwa mua ule umeoza, mkusanyiko wa vyama, mpaka mua haukuweza kusombwa. Lakini tatizo ni nini? Mheshimiwa Waziri, sisi wakulima hatuna mtetezi. Vyama vyetu hivi viko kwa ajili ya maslahi, lakini si kwa ajili ya wakulima. Mheshimiwa Waziri, leo tunataka tuseme yale yanayotuuma moyoni, lakini sisi wakulima hatuna mkataba na mwekezaji, kwa sababu wenzetu wenye vyama wameshindwa kuliona hili. Leo mua wetu unaachwa shambani, sisi kilio chetu tunaenda kumlilia nani? Hatuna hata mkataba mmoja kwamba mua ule utakapokuwa umeharibika tunakwenda wapi, wakati wameukata wao, wameusomba wao.
Chama cha Tuko Picos mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 kilihusika na kuchoma miwa shambani kwangu. Wakaja kukata ili kuandaa mazingira kwenda kuisomba ile miwa. Tulipakana na wajirani wachache tu. Katikati yangu mimi wakaniacha peke yangu, hawakuweza kuibeba ile miwa kupeleka kiwandani pasipokuwa na sababu za msingi. Nilipoanza kufuatilizia kuni uongozi wa vyama ambacho ndio chama husika kilichosababisha kuniunguzia miwa na kukata ile miwa, hawanipi majibu ya kuridhisha. Hivyo basi, kupitia wewe Waziri wa Kilimo, ninaomba kama wengine wanavyomwomba Mungu, ombi hili ninaomba ulisikie.
Na hapa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda anatoa maagizo kwa benki zote kuweza kuwawezesha wakulima wadogo wadogo na wawekezaji kupata fedha ambazo wanaweza kuendesha kilimo chao mpaka pale watakapouza miwa yao ili waweze kupata faida ambazo wanaweza kurejesha mikopo, lakini pia kuendesha familia zao.
Mnajua tumefanya ziara hii kwa ajili ya kufuatilia uzalishaji wa sukari nchini, na mnafahamu kama nilivyosema tangu mwanzo tuna changamoto. Kwa mfano hapa Morogoro kuna changamoto Kilombero ya watu wanalima miwa lakini wanashindwa kuuza kwa sababu uchakataji hauwezi kumaliza miwa yote. Kwa hiyo tunatupa miwa ambayo ni takriban sawa na tani 35,000. Halafu baadaye tunaagiza sukari kiasi hicho hicho kutoka nje. Tumekuja hapa Mtibwa kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kiwanda na investments. Lakini kabla hapo tumeongea na wakulima. Wakulima wameeleza changamoto walionazo. Kwanza kwenye bei ambao wanapata wakati wakiuza miwa yao hapa. Hilo ndio kubwa sana ambalo wametueleza. Lakini pili, wengi wameacha sasa kulima miwa kwa sababu wanahisi hali sio nzuri. Tumekuja kiwandani hapa, tumefurahi, tumeona kwamba kuna kazi kubwa inafanyika kwa ajili ya kupanua kiwanda na kuongeza uzalishaji wa sukari. Hasa mambo makubwa yepi tunayachukua? Moja ni kwamba unapokuwa na mnunuzi mmoja, wale wauzaji wanapata shida kidogo. Kwa hiyo tumeomba na natoa wito tena, moja, mabenki yetu yasaidie wale wanaotaka kuwekeza waweze kuwekeza viwanda hata vidogo vidogo vya kuzalisha sukari. Wapo, mmoja wapo tulikuwa naye leo hapa. Pili, natoa wito kwa Watanzania wajasiriamali waingie kwenye biashara hii ya kuzalisha sukari. Hapa Turiani hapa watu wanaweza kulima miwa mingi sana. Wanachohitaji ni kuhakikisha kwamba kuna mtu wa kununua. So sukari bado ni pungufu hapa nchini. Kwa hiyo ukiweka kiwanda hapa hata cha tani 10,000, tani kiasi chochote kile unaweza ukazalisha na ukauza. Na pengine huu mwendo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo ni muhimu sana, utatusaidia sisi hasa kujenga bafa na kuhakikisha kwamba wanaolima miwa wanapata kuchagua mahali pa kwenda kuuza, kwa sababu wanapomuuzia mtu mmoja tu kunakuwa na vitension ambavyo tunaviona vinaendelea hapa. Kwa hiyo kwa vyote vile naitoa wito kwa Watanzania wote ambao wanataka kuwekeza na investors wote waje wawekeze kwenye sukari. Mwisho kabisa narudia tena kwamba mwaka huu tutaleta tena sukari kutoka nje, lakini tunajaribu kuangalia uwezekano ikawa ndio mwisho wa kufanya hivyo.
Na kama itabidi kununua sukari huko mbele ya safari, bodi ya sukari itanunua yenyewe. Sio kwamba tunataka sisi tufanye biashara hiyo, lakini tunataka kipindi cha mpito tuondokane kabisa na kuleta sukari kutoka nje, tuzalishe sukari ya ndani. Sisi kazi ya Wizara ya Kilimo tunataka wakulima wapate mazao. Mtu akilima miwa apate mazao. Sasa ukilima miwa alafu miwa hainunuliwi, alafu baadaye unaambiwa hamna sukari nchini, kidogo inakuwa ni tatizo kwa upande wetu.
Kwa sisi tunaenda kuchagiza katika eneo hili kwa kuandaa mitaji kwa wale ambao wanawiwa kuweka viwanda vyao wao wenyewe, na tumekwisha kuanza, naweza kusema kuna kiwanda kimoja hapo kile cha Bagamoyo Sugar ambacho tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mmeona pale tumekaa benki tatu. Kuna benki ya TADB, kuna benki ya CRDB na pia kuna benki ya Standard Chartered. Tulikuja kwa pamoja tumeweza kufungua kile kiwanda, na tunaamini miaka hii miwili mitatu kinakwenda kufungua na kuongeza uzalishaji wa sukari. Lakini niseme tu hili kubwa ambalo waziri amekwisha kulisema kwamba hii ni fursa sasa tuende tukawasupport vijana na watu ambao wanatamani kuingia katika kuchakata sukari. Kwa miradi hii ya kimkakati tutaenda kuifungua mingi. Niwape tu mfano mwepesi. Nchi ya India watu wanaozalisha sukari wananchi ni zaidi ya milioni 50, lakini viwanda ambavyo viko ni zaidi ya 735. Tanzania viwanda havizidi zaidi ya 5. Kwa hiyo tunaona kwamba fursa ya kwetu sisi kufungua mnyororo wa thamani wa zao hili katika kuongeza thamani ni kubwa sana, na hilo tumeliona, na nguvu hii kubwa ambayo serikali imekwenda kuiweka, tunaamini na sisi tunakwenda kutembea nayo kwa level hiyo hiyo.
Ripoti hii kufikie kutokea wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Mimi ni ripota kwa nguvu Machupa TZA. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Asante kwa kuendelea kutuamini, asante kwa kuifanya Ayo TV na millardayo.com kuwa ni kitovu chako cha habari.